Ugwe umenye Mwamposa unejo Mwamposa diko About Bongo.
Stand by, camera roll and action. It's movie time mwanangu, na najua kuna wanangu wengi sana wanafuatilia movies, TV series kibongobongo kwa sababu limekuwa ni soko kubwa sana ambalo linafanya vizuri, lakini trust me, leo nimekuletea kati ya waigizaji wote unaowafahamu, trust me, hakuna mwigizaji anamfikia huyu jamaa kwa kucheza karakta nyingi. Hakuna mwigizaji anamfikia huyu jamaa kwa kuvaa uhalisia kinoma noma. Hakuna mwigizaji bongo hii anamfikia huyu jamaa kwa kupenda kile ambacho anakifanya. Kwenye Nuru alicheza kama Adrian, kwenye Bunji alicheza kama Mwamposa, lakini kwenye Upepo amecheza kama Opa. Bonge moja la kipaji, talented kinoma noma. Leo nimekuletea I am Modo. Karibu sana mwanangu, karibu sana About Bongo TV.
Ya, asante sana bro. Ya, nimefurahi sana kuwepo.
Uzuri ni kwamba sifa zote nilizotaja ni zako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe umesema mimi kwa nini nipinge, na naamini katika yale niliyoyapanda mavuno yake ndo haya.
Amen. Huwa unajisikiaje mtu anapokupa sifa kama hizi?
Yes. Najisikia vizuri kwa sababu inanipa nguvu, lakini pia naamini kile nilichokifanya kimefika. Na kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua unaweza ukawa uko vizuri kwenye kila kitu, ukawa ni msanii bora kuliko watu wengine wote, lakini kama Mwenyezi Mungu hajaachilia kibali kwako, manake watu hawaoni unachokifanya.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuachilia kibali, umeweza kutambua na wengine wanaona, na napata pongezi nyingi.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Nakuelewa. Majina yako ni yapi? Wengi wanakufahamu kama Mwamposa, wengine kama Adrian, wengine kama Opa, wachache wanakufahamu kama Modo, lakini hawajai kujua majina yako matatu.
Mimi naitwa Modo Emmanuel Mwaikasu. Mimi
Mnyakyusa kabisa eh?
ya Mwaisa kabisa.
Mwaisa Mtumbadi.
Mpea moja hiyo.
Ilikuwaje ukawa mwigizaji? Kuna mtu alikuvutia anachokifanya ukatamani ufanye kama yeye, ama kuna mtu alikushawishi kwamba unaweza ukaigiza, ama ilikuwaje?
Mimi kiukweli mama yangu ndo mtu wa kwanza kutambua kipaji changu. Ya tangu nakuwa nini, na alikuwa anapenda kunipeleka Sunday school kanisani. Ya kwa hiyo kwenye maigizo haya yakitokea kanisani, mimi ndo nilikuwa naonesha vitendo, kiimba nyimbo mimi kuimba sijui. Kwa hiyo zikitokea zile habari za nyimbo, mimi kazi yangu, oh, msalaba wa Yesu, mimi nabeba msalaba. Sijui Yesu alifunga, shetani akafanya nini na nini, mambo kibao, mimi naonesha navaa uhusika.
Unavaa husika pale.
Kuanzia hapo basi Mwenyezi Mungu akaanza kufungua njia, nikajitambua nina kitu wakati naendelea kukua, na ndo safari yangu ikaanza hapo ya kupambania ndoto yangu.
Wakati unaanza uigizaji, uliona kwamba ni kitu ambacho nikifanya mbeleni nitapata pesa, ama yani kibiashara, ama ulianza tu kufanya kwamba ni kitu nimeshaona nina kipaji, bi mkubwa mwenyewe ameona naweza, kwa hiyo ni kitu tu nafanya kwa sababu naweza?
Yes.
Kipi hapa kilikusukuma yani kwanza? Yani ulianza kuifanya kibiashara kwamba nafanya lakini baadaye kuna bunda, ama ni kwamba tu ni kitu napenda afu nakiweza, ngoja tu nijifanyie?
Kiukweli ufahamu wa kusema hiki nilicho nacho ni biashara kimekuja kwa kuchelewa. Ya, ila mwanzoni nilikuwa nafanya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ni kitu ambacho kinaishi ndani yangu, yani kipo kwa maisha yangu yote nikifanya hivi nilikuwa na enjoy. Unajua hakuna kitu kizuri kufanya kile kitu unachokipenda.
Kabisa.
Ya, kwa baadaye kujua kwa mimi ni bidhaa, hiki nilicho nacho kinaweza ikatengeneza maisha, kinaweza kikawalisha wazazi wangu, kinaweza kikanisaidia, basi pale ndo nilipoamua kukaza yani. Ya, ndo maana naweza nikafanya chochote, kucheza chochote. Ya, kasoro karakta moja tu.
Karakta gani?
Kucheza, unajua mwanaume, ukizaliwa mwanaume, yani ukizaliwa tu mwanaume, wewe ni mwanaume.
Kabisa.
Kwa mimi siwezi kucheza karakta ya mwanamke nikiwa mwanaume.
Lakini siku hizi tunaonaga kuna zile movies ama TV series, mwigizaji unapewa character kwamba bwana, script yetu ama movie yetu, kuna sehemu inamhusisha mwanaume ambaye yupo kwa aina hiyo, kwa hiyo ni wewe tu uvae uhusika ucheze hii character. Hilo ndo ambalo uwezi.
Hapana, siwezi.
Kwa nini?
Siwezi kwa sababu kwanza ya maadili yetu, lakini pia mimi siwezi kuchochea kile kitu ambacho naona si sawa. Mimi nasali.
Najua kabisa hata dini inakataza mambo kama hayo, yani kwa nini nicheze hiyo character? Haina ulazima hata uweke bunda kiasi gani bro.
Hauwezi.
Yani niko tayari kufa na umaskini kwa sababu
Kwa hiyo ndo character pekee ambayo Modo hata umwekee kiasi gani cha fedha hawezi kuicheza.
yani hata niwekee majumba, yani fedha, kila kitu chochote unachojua wewe cha thamani, siwezi kuicheza hiyo character.
Do.
Yeah.
Tangu ulivyogundua unachokifanya ni biashara na kinaweza kikakuingizia fedha nyingi sana, safari yako kuanzia hapo mpaka umefikia leo hii ilikuwaje?
Safari yangu haikuwa rahisi. Ni ngumu na ndio maana wanafanikiwa wachache. Kwa hiyo tunapambana katika wale wachache, basi na mimi niwepo wa mfano. Nimepambana sana, unajua ni ngumu sana mkoani kutoboa.
Kabisa.
Yani unaweza ukapambana sana, Dar es Salaam ndo biashara ilipo. Kwa hiyo nilipojua kuwa mimi ni biashara, inabidi nifanye movement kuja Dar es Salaam kupambana kutoka Mbeya Green City.
Nakuelewa. Yeah.
Nakumbuka ile siku ni bi mkubwa alinituma nikampelekea hela zake za kikoba. Unajua wazazi wetu wanafanya maisha yanaenda, wanatulea nini kwa sababu ya hela hizi za vikoba sio nini.
Kabisa. Yeah. Yeah, vikundi, michezo.
Ukimwona mama anakaa kwenye kikao ujue ameenda kupeleka hela.
Kabisa.
Kwa hiyo alikuwa anaenda ibadani akanituma mimi nimpelekee hela. Mimi ndo nikafanya nauli ya kuja Dar es Salaam.
Ah, ila kwenye kikundi hiyo.
Ya hela ya kikoba ya bi mkubwa. Kwa hiyo hapo nilikuwa sijui naenda wapi nafikia wapi. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa nauli kwangu.
Do.
Ya, kwa hiyo wakati nakuja mjini nikawa nimempigia mshikaji wangu mmoja hivi.
Nani huyo?
Kwa kuna jamaa mmoja hivi kwa sitaki kumtaja.
Sio mwigizaji.
Ya, yeye sio mwigizaji ila alikuwepo anasoma chuo Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimempigia mwanangu, mimi nadondoka huko, umeona. Kwa sababu mara ya kwanza wakati niko Mbeya alikuwa ananiambia mwanangu uje, mimi nipo tu hapa, mimi nasoma tu chuo, muda mwingi sishindi ghetto nini, uje ujitafute. Kwa hiyo alinipa nguvu hiyo. Lakini nikiwepo njiani akanikataa, akaniambia bwana, nikamwambia bwana mimi ndo nakuja niko kwenye basi hivi.
Ah.
Ananiambia da mwanangu, afu nisahau kukwambia, unajua mimi shangazi ndo ananilipia kila kitu. Kwa hiyo shangazi amekataa mimi nisikae na mtu yoyote kwa sababu nilimshirikisha na akaniambia kabisa ukikaa tu na mtu, mimi nakatisha kila kitu. Da! Afu kama mtandao ukawa unasumbua hivi simuelewi kama nimepanic kwa sababu niko kwenye basi.
Eh, mm.
Kwa hiyo nikapiga tena kumpigia jamaa hapatikani. Nikipiga jamaa hapatikani.
Acha.
Yaani kama kaniblock hivi pale pale.
Eh,
Basi safari yangu ikawa hivyo. Ya, nikawa nimejituliza sehemu moja hivi Mbezi.
mm,
Nimetulia, nikaongea na mshikaji wangu mmoja anaitwa Domos, nikamcheki.
mm,
Mwanangu inakuwaje mimi sina sehemu ya kupoa afu niko hivi, akaniunganisha na mshikaji mmoja hivi. Akaniambia kuna jamaa mmoja afu anakukubaliki sana.
mm,
Ndio sehemu ambayo nikawa nimeenda kukaa kwake huko Kimara huko, umeona.
mm. Du,
Ya Kimara Suka huko nimeenda huko nimekaa naye jamaa kama mambo yakuwa vizuri.
mm.
Si unajua tena kuishi na mtu kazi.
Yeah. Yeah.
Ehe. Kwa hiyo kuna mazingira fulani. Kwanza namshukuru alinipokea, tukakaa naye kama mara mbili mara tatu.
Mm,
Ni changamoto tu zilitokea za kawaida za kibinadamu.
mm. Yeah.
Sema mwamba aliamua kunikacha pembeni.
Mm,
Ya mazingira fulani unakuta mnaishi, kuna mtu fulani anakuelewa.
mm.
Yani kuna binti ilitokea mazingira hayo ananikubali, unajua.
Yeah. Yeah.
Sasa jamaa kama akaenda kukanyagia, yani kunizungumzia vibaya kwa mshikaji hivi na hivi.
Yeah.
Sasa yule binti mimi nilikuwa namchukulia as mshikaji tu.
Yeah.
Yani nilikuwa sina naye hisia yoyote.
Mm,
Umeona, ila mshikaji ndo alikuwa yuko serious na yule binti.
mm,
Kwa hiyo sasa ili mimi nisiweze kupata nafasi, akanikanyagia, akanizungumzia vibaya, jamaa ndo namlea, jamaa ndo namsaidia, kila kitu hapa ni cha kwangu.
mm, mm,
Sasa yule binti akaja akaniambia, da bwana, 1 2 3.
mm,
Kiukweli nikajisikia vibaya, alafu si unajua sisi Waisa tumenyoka, yani mimi nimenyoka, inabidi nimfuate mshikaji.
mm. Kabisa yani. Mm,
Nikamwambia 1 2 3 si sawa.
mm, mm, mm.
Yani kwa nini unanizungumzia vibaya? Alafu mimi ni mwanao.
Yeah.
Hata kama na mapungufu ficha
Mm. Aibu yangu.
aibu yangu. Lakini jamaa ndo akapanic.
Mm.
Akaniambia toka, yani akanifukuza, yani ndo hapo safari yangu nikaenda darajani Ubungo kwa sababu nilikuwa sina sehemu yoyote ya kuweza kustay.
Da. Mm. Kwamba ulienda darajani Ubungo kwa maana ya kwamba kuishi pale.
Ya, nimeishi pale chini pale. Mimi nimeishi Ubungo pale miezi 6 mpaka 7 pale chini.
Yaani ukisema nimeishi pale darajani, mwingine anaweza akahisi ni mtaa tu. Yaani unamaanisha kwamba umelala pale chini Daraja la Ubungo pale.
Ya, nimelala pale darajani pale chini Ubungo kule chini shimoni kule. Ya, kwa
Mm.
kuna begi langu la nguo niliweka kwa dada mmoja hivi, alikuwa na kibanda cha Tigo Pesa pembeni pale na M-Pesa, anaitwa Vivian.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemwachia pale, na yule ndo shabiki yangu namba moja.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye anafurahia mafanikio yangu, yaani akiona hatua zangu, yaani akiona kwenye TV anachanganyikiwa, anaweza akanipigia simu mpaka kulia.
Nakubali.
Ni kwa sababu ameniona nikiwa naenda moja kwa moja hatua zangu.
Nakuelewa. Ah,
So alikuwa anahifadhi begi langu pale.
ah,
Sasa huwezi ukalala kwenye kibanda cha Tigo Pesa pa kusimama.
yeah, ni kweli, ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa ameniachia funguo, kama kuna emergency au kuna kitu chochote, basi utakuwa unabadilisha nguo na vitu vingine.
Ah, ah,
Umeona? Kwa hiyo sasa nilikuwa nakula mlo na hiyo yani kwa mbinde, kwa sababu pale pale Ubungo pembeni kuna mgahawa.
mmoja. Mm,
Huyo bi mkubwa, mi kazi yangu alikuwa akifunga kila kitu, mimi ndo narudisha vitu, nabeba meza, masufuria, napanga kila kitu pale.
mm,
Kwa hiyo sometime napiga pale ukoko, sometime hakipo.
mm,
Hivyo sasa leo kimeisha sio nini, wateja walikuwa wengi, lakini Mwenyezi Mungu namshukuru, alikuwa ananipitisha kwenye njia ambayo leo hii nikiwa napambana au nikiwa mbele ya kamera na kuwa najua nimepita sehemu nyingi sana, kwa sitamani kurudi.
mm, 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 wapi umetoka?
Ya, kwa safari yangu iliendelea hivyo.
Mhm, mm,
Nimeenda kwenye audition tofauti, nimepambana sana, lakini nakuta na feli kwenye hizi interview bwana, wanatafuta vipaji vya waigizaji.
mm, mm, mm,
Lakini ukumbuke wakati huo huo nilikuwa nimesha mblock bi mkubwa wangu kwa sababu nishaharibu, ondoka na hela yake ya kikundi.
mm, uliondoka na hela ya kikundi rafiki yangu.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nimesha block, lakini niliwaambia familia kwa bwana asipate pressure, asipate tatizo, mimi niko salama, ila tu naogopa kuongea naye, yani najisikia aibu, namwambiaje?
Eh, mm, mm, mm,
Kwa sababu ukiondoka na 100,000 au 50,000 mkoani ya mama ni kubwa, ni kubwa, afu mimi naishi na mama tu, mzee wangu nilishampoteza muda mrefu sana.
mm. Ah, kabisa yani. Mm. Oh,
Kwa hiyo mama ndo kama mama ndo kama baba.
ndo kama baba.
Ya, kwa safari yangu ikawa inaendelea hivyo, lakini nakumbuka kuna siku nilienda kanisani.
Mm,
Kuna kanisa moja niliona wanasifu sana, ni wanaimba sana.
mm, mm,
Nikaingia mule, kumbe kulikuwa kuna ibada. Nilikuwa nimekaa mwishoni.
mm,
Ya, katika kutulia pale nikawa nasikia wakihubiri ambavyo Ayubu amepitia kwenye mapito.
mm, mm, mm.
Lakini hakuwahi hata siku moja kumsema Mungu vibaya.
Ah,
Hakuwahi tamka hata neno baya hata siku moja.
moja.
Kwa hiyo nikawa naona kama ile story mbona ya kwangu.
Eh,
Afu nikawa nawaza kama Ayubu amepitia yale mapito, familia yake sijui wamekufa watoto sijui nini mifugo, yani ye mwenyewe kaumwa majipu kibao.
eh, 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 eh. Ye mwenyewe kaumwa. Eh,
Sasa mbona mimi nikijiangalia sina majipu ila tunalala nalala darajani. Kwa hiyo ikanipa nguvu sana.
eh, mm,
Mwisho wa siku wakati ibada inaisha, mimi nikawa nimejificha chini ya benchi.
mm,
Basi wakawa wametoka watu wamemaliza ibada wakafunga. Kwa hiyo wakawa wamenifungia ndani ya kanisa.
mm,
Mzee. Ya, ile siku sitamani kuizungumzia kwa sababu nilienda madhabahuni.
mm, mm,
Nilimsema sana Mwenyezi Mungu. Yaani niliongea vibaya sana.
mm, mm,
Yaani nilijiona ni mtu ambaye kama namkosi, lakini baadaye nakumbuka kwenye mida ya saa 8 nilijikuta ninalia usiku hiyo.
eh,
Nipo mwenyewe. Nilijikuta ninalia, nalia na kumwomba msamaha, nikamwambia wewe ndo unajua safari yangu, unajua nilikotoka, unaijua familia yangu.
mm, mm,
Unajua kilicho ndani yangu.
mm,
Nionyeshe, onekana, nikuone wewe, yani nikuone wewe.
mm, mm.
Usimtume mtu yoyote, yani nataka nikuone wewe mwenyewe Mungu wangu, nikuone ukinipigania.
Wewe kama wewe. Mm,
Lakini namshukuru Mungu kuanzia pale asubuhi wakaja watu kufungua, wakajua waliniacha bahati mbaya kwa sababu nilikuwa nimepitiliza, nimelala madhabahuni.
mm, mm, mm,
Umeona? Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kuona matunda, kwa sababu kuna audition nikaenda, nikapita, nikapigiwa simu, jiandae kuna kazi inakuja, ya vitu kama hivyo.
mm, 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 mm,
So namshukuru Mungu nikapata series yangu ya kwanza sasa kuonekana.
mm,
Ya sasa namshukuru Mungu nikapata series yangu ya kwanza kuonekana.
mm, mm.
Ya pale sasa nilipopata ile hela ilikuwa inaitwa Danga.
Ilikuwa ni series gani? Danga, okay.
Kwa DSTV. Kwa hiyo nilipopata kwa mara ya kwanza nilimshukuru Mungu.
Mm,
Kwa hiyo ile advance nikasema nimpe mama yangu.
mm, kweli.
Kwa hiyo nikaamua kumpa mama, alafu nyingine sasa Nikaenda kutoa sadaka kwenye lile lile kanisa ambalo nilikuwa nimeenda, ile madhabahu.
Mm,
Kwa hiyo nikaamini kwa Mungu wakati ule nilimuona.
Yeah. Ale,
Kwa Mungu alionekana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata hii safari au hii chance ni kwa sababu ya Mungu.
nakuelewa.
Kwa hiyo nimeendelea kupambana, nikafanya vizuri nini, lakini namshukuru Mungu zaidi nikapata kazi nyingine kutoka kwa bro wetu kutoka Mbeya anaitwa Jimmy Mafufu.
Yeah.
Namshukuru sana, namshukuru sana sana sana.
Panguso.
Ya no, haikuwa Panguso, ilikuwa inaitwa Hatia.
Hatia, yes.
Humo nimecheza kama kipanga.
Hatia.
Kwa hiyo ndo ilikuwa safari yangu.
Ndio ile mambo ya mitaa, eh?
Humo mambo fulani. Sasa wakati nimempa kwanza mama yangu hela kwa mara ya kwanza nimefuata advance. Niendelee.
Endelea tu.
Hii nzi noma mwanangu.
Ndo wangu.
Umeona? Kwa hiyo hela yangu ya mara ya kwanza niliyompa mama yangu, kwanza bi mkubwa cha kwanza alikuwa hataki hata kupokea. Kaniambia mimi ninachotaka kujua wewe ni mzima, hali yako, yani uhai wako ndo kila kitu.
Hali yako.
Kaambia mama mimi niko sawa, lakini nisamee, mimi ni mwanao.
Yeah.
Ni katika harakati ya kupambania nini? Ya kupambania ndoto. Kwa hiyo series yangu ya pili ndo ikawa hiyo bro Mafufu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu endelee kumpa maisha marefu kwa kweli, kwa sababu alinishika na kuniamini, na nikapata hiyo nafasi nikiwepo na ndugu yangu Domos Jogoo.
Amen. Amen.
Ya tumepambana mule tukafanya kazi ikawa kubwa. Kwa hiyo namshukuru blaza yangu, legend, mtaalamu, mwigizaji mzuri sana, icon ya Mbeya ya Jim Mafufu. Namheshimu kwa sababu aliniamini na kunipa nafasi pia katika hiyo series ya Hatia.
Yeah.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na kwa sababu alimtumia yeye kuwa daraja kwangu.
Yeah. Kabisa.
Nikafanya ile kazi ikanipeleka mbali sana. Yaani hiyo ikafungua milango mingi.
Kabisa.
Ya unaona sasa ndo hapo nikafanya kazi kama Mateka, nimefanya kazi kama Bunji, ya nimefanya kazi kama Nuru, nimekuja Upepo. Kwa hiyo nawashukuru kwanza maproducer wote ambao waliweza kunipa nafasi, akiwepo brother yangu Kiando kwenye Mateka, namshukuru Majagi kwenye Upepo ya ambaye yeye sasa baadaye ndo akaja akanishika mkono kwa bwana, naomba tufanye kazi na nimeonyeshwa na Mungu nifanye kazi na wewe.
Yeah. Upepo. Huyo ni Majagi alikwambia hivyo.
Huyo Majagi, huyo ni Majagi, director Majagi.
Oh.
Kwa hiyo nikashukuru kwa Mungu basi anaendelea kusikia maombi yangu. Kwa hiyo sikuacha kuendelea kumuomba, sikuacha kuendelea kufunga.
Safi.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Kumtafuta Mungu ni kazi kwa sisi ukiwa kijana.
Kabisa.
Na kuomba na kufunga ni kazi, lakini amini maombi yanafanya kazi.
Amen.
Amini kabisa maombi yanafanya kazi. Kwa hiyo nimepambana sana, namshukuru director wangu anaitwa Mato kwenye Nuru ya yani wote maproducer, Jennifer Kiaka nimefanya naye wote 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 wote.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wameniamini na nimeweza kufanya kwa ubora zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo safari yangu ilikuwepo hivyo. Kwa hiyo kuanzia hapo nikapanga Ubungo, kwa sababu Ubungo sasa ilikuwa ni sehemu yangu mama. Yaani nilikuwa naipenda sana.
Ushaizoea sasa.
Yaani uniambii kitu. Yaani ukiniambia da ni sehemu gani unapapenda, ni Ubungo, kwa sababu nimeishi darajani miezi 7 ile 6.
Ubungo. Yeah.
Kwa hiyo ikanifikia stage nikapanga Ubungo. Sasa nimepata project, inabidi nikashuti hiyo Mateka. Ilikuwa kambini huko nje na mji.
Na mji.
Nimekaa kama miezi miwili mitatu hivi. Ile narudi, si nikakuta wameniibia kila kitu geto.
Acha bwana.
Yaani wamekomba kila kitu, yani kuanzia kitanda, sio godoro, sio TV, yani kila kitu.
Vyote.
Yaani cha ajabu sasa hadi mswaki siuoni. Ila ambacho nimekikuta, nimekuta ganda la Bible. Yaani ganda la Biblia, ile nyama ya Biblia ya ndani haipo. Kwa hiyo nikakuta wameniibia.
Ganda tu ndo ukalikuta la Biblia.
Wameniibia kila kitu. Yaani kilichobaki ni ganda la nje la Biblia, ile nyama ya ndani yani
Ni ganda. Haipo.
muda mrefu. Niliteseka sana ndugu yangu. Kwa hiyo safari yangu haikuwa rahisi mpaka nafika hapa. Ya Na washikaji, lakini nilivyoingia huu mji washikaji walikaa mbali na mimi. Wako ambao walikuwa karibu na mimi, lakini wengine wote walikaa pembeni.
Pembeni.
Unajua ukiwepo nje huko mkoani watu wanakuambia njoo njoo, ukija wachache.
Njoo bwana.
Kwa namshukuru pia mwanangu mmoja hivi anaitwa Mibaro, ni mshikaji sana, yani ana pure love, yani ana pure love.
Amibaba.
Yani mmoja wa watu ambao wamenipambania sana, ni mtu alikuwa ananipa moyo, ananiita mwanangu njoo, mimi Sinza naijua kwa mara ya kwanza kwa ajili yake. Kwa hiyo ni mmoja wa washikaji ambao nawakubali sana.
Nakuelewa. Na speaking of hilo swala la kwamba huu mji unapokuwa nje watu wanakushawishi, wanakuvuta, njoo bwana tupambane, si tupo huko, lakini ukija wanakukataa. Hiyo pia inaongeleka sana sana kwa watoto wa kutokea Mbeya. Nataka nifahamu kwa watu ambao Mbeya mlikuwa nao karibu, especially wa kwenye game, waigizaji wenzako, ulivyokuja Dar es Salaam mapokezi yao yalikuwaje upande wao kwako na support pia, kwa sababu ndo mgeni unakuja mara ya kwanza?
Hiyo ni siri yangu, hiyo siwezi kuitaja ya, ila kuna siku na sio mbali sana.
Hiyo ni siri.
Unajua tuko nyumbani, tuko mbali na nyumbani, lakini tupo karibu na mafanikio.
Amin.
Ya, kuna siku nitazungumza kuhusu huyo mwana.
Hapo hapo ni kwa sababu nimekuuliza hivyo, ni kwa sababu mtaani, mitandaoni kuna stori nyingi sana. Watu wanadai wewe na mshikaji wako Isarito hampo sawa, yaani sio wale ambao watu walizoea kuwaona tukiwa Mbeya. Ni kweli wewe na Isarito hampo sawa?
Amna, mimi Isalito sio rafiki tu, ni ndugu yangu. Tupo sawa, lakini changamoto ipo, majukumu. Unajua yeye anapambana huku, mimi napambana huku, kwa hatuwezi tukawa pamoja vile kama tulivyokuwa mara ya kwanza kusema muda wote sijui nini, lakini si umeona kama project ya Bunji tumepiga, tulikuwepo wote. Ya, kwa tupo sawa.
Na watu wameongea hivyo kwa sababu pia baada ya kufanya Bunji, Isarito amekuja na movie ya My Son ambayo imeshinda tuzo almost 5 kwenye tuzo za Tanzania Film Award, lakini cha ajabu watu wakaona Modo hayupo. Na sio tu kwamba haupo kwa sababu ya ushikaji. Modo ni moja kati ya watu ambao waliua sana kwenye Bunji. Mwamposa inawezekana ndo karakta yenye nguvu kuliko karakta yote kwenye Bunji. Kwa hiyo watu walitegemea kwamba kama Jitu la Msituni anakuja kufanya kazi nyingine, lazima tutamuona tena Mwamposa. Hapo ndo pameleta maneno. Wewe unadhani kwa nini haukuwepo kwenye My Son?
Siamini kila kazi atayoifanya Isalito lazima mimi niwepo, kwa sababu naamini kwenye mwandishi na director pia wana macho yao, kwa anaangalia kabisa kwenye story huyu mtu anafaa. Inawezekana My Son sikuwepo kwa sababu mimi karakta yangu haikuwepo mule. Yaani walikuwa wanaona kuna sehemu labda si fiti, na waliokuwepo wamefanya vizuri na ni kazi bonge ya kazi, na ndio maana imeweza kuchukua tuzo. Kwa hiyo nampongeza mwanangu kwa hiyo hatua, anazidi kuchonga barabara ili sisi watu wengine tufuate.
Tuzo nyingi.
Ya, utakuwa mchawi kama huwezi kusupport au kufurahia mafanikio ya rafiki yako au ndugu yako.
Nakuelewa.
Ya.
Unahisi wanaosema mna tofauti ni nini wanachukua wanakihisi labda?
Ni sababu tu anatamani kila muda tuwe wote tunatembea kama mabega. Lakini maisha bwana, maisha yana siri nzito, alafu pia maisha
Nakuelewa.
lazima upambane, yani kila mtu apambane, yeye anapambana kwa nafasi yake, mimi napambana na washikaji zangu wengi. Mimi kuna washikaji wangu wengi na zaidi hata Lito, lakini hatupo pamoja, ni kwa sababu maisha yanatuweka mbali na watu ambao tunawapenda. Maisha yanatutenga na watu ambao tunawathamini kwenye maisha yetu. Wewe mwenyewe umewapoteza watu kibao kwa sababu ya maisha.
Nakuelewa. Wengi sana kabisa.
Yaani kuna wengine ni wanao sana, lakini leo nashangaa mnapigana simu mara moja kwa mwezi, ni kwa sababu tu maisha yamewabana.
Kabisa.
Ya.
Tuanzie kwenye Danga, tuje kwenye Hatia, tuje kwenye Bunji, tuje kwenye Nuru, tuje kwenye Upepo. Ni series gani bora kwako ambayo ulicheza? Series, achana na character na nini. Series tu ambayo unasema ile ni moja kati ya series bora kabisa mimi kuwahi kuifanya.
Ya, nimefanya Fahali, Upepo, Hatia, Danga, Bunji, Nuru.
Nuru.
Mimi kwangu zote ni series bora.
Lakini kuna ile ambayo unajua kabisa wewe mwenyewe mbali na kwamba ulicheza ila ni mpenzi wa hiyo series.
Na mimi zote ni series bora na kila series napenda kutokana na husika niliocheza. Ya, nikiangalia Bunji napenda nilivyovaa, nikiangalia Nuru, Upepo, Ya, nimehama character nyingine kabisa. Ya, nikiangalia Hatia kwa kila series niliyoifanya mimi kwangu ni bora, na ndio maana nimeifanya kwa ubora.
Na kwenye hizi series ambazo umecheza ni karakta gani bora kwako, hilo moja, lakini pia karakta gani ilikuwa ngumu kwako kuicheza?
Oh. Character ambayo ilikuwa ngumu sana kwangu ilikuwa ni Adrian kwenye Nuru.
Kwenye Nuru.
Yaani ni character ambayo kwangu ilikuwa ni ngumu kwa sababu sijaidondoka miondoko ile. Yaani mambo fulani sijui nafumaniwa kwa waganga sijui nini, yani miondoko ile. Lakini character ambayo ilikuwa ngumu sana kuitengeneza ni Opaa ya Upepo.
Kwenye Upepo.
Yaani ile kuitengeneza ni kuibuilding ile character, yani kumchora yule muhusika imeniumiza kichwa sana. Lakini character ambayo Adrian ile ni character ambayo kwangu pia na yenyewe ilikuwa ngumu. Lakini zote hata Mwamposa, japo Mwamposa mi napenda kuwa adui. Mimi hata nikiwa natazama movie, mimi namshabikiaga adui.
Unakuwa upande wa adui.
Mi napenda kuwa adui. Kwa hiyo ukinipa character yote nicheze adui. Kaka yangu.
Ndo unaifagilia yani.
Kaka yangu.
Upo kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Hapana.
Hapana. Ni muda umejipa kwa ajili ya kazi ama imetokea tu ni kipindi sasa hivi au unatuma mtu yani?
Mahusiano ni tiba. Lakini bado najitafuta kakaangu. Mahusiano yana vitu vingi, yani mpaka uingie kwenye mahusiano, uenjoy mahusiano, lazima uwe na package.
Nakuelewa.
Uwe na vitu tofauti tofauti vya kufanya mahusiano yaweze kumove.
Nakuelewa.
Lakini kwa saizi tuseme tu mapenzi yasizidi ndoto. Acha mahusiano tuyaweke kwenye ndoto. Yeah.
Hivi huwa inasaidia nini kipindi ambacho uko curious, yani una ile shauku kubwa sana ya kufikia pale ambapo unapaota siku zote, alafu ukasema kwenye hichi kipindi ni yaweke mahusiano pembeni? Kuna uhusiano gani yani hapo?
Unajua mapambano hayahitaji stress bro. Yaani ukiwa unapambania ndoto yako, unapambania chochote kile, wakati huo kuna mahusiano yanakupiga chenga, maisha, nini, hauwezi ukatoboa. Kwa hiyo ni lazima kuna vitu viweke kwanza pembeni ili uwekeze nguvu kwenye kitu ambacho ni cha msingi. Sina maana kuwa mahusiano hayana msingi. Kwa mtu ambaye amekamilika na yuko vizuri, lazima uwe na mahusiano. Unakosaje mahusiano? Mwanaume kama mimi nakosaje mahusiano?
Ni ngumu.
Lakini kuna muda nimekaa kwenye mahusiano, nimewekeza nguvu, nimekuta ni mahusiano ambayo yananirudisha nyuma baada ya kwenda mbele.
Mbele.
Kwa hiyo sometime unawekeza nguvu kwenye kitu kingine. Lakini soon ya nitakuwa na mahusiano. Lakini hayo mahusiano nitakayokuwa nayo ni mahusiano ambayo sasa najua kabisa nilikotoka na ninakokwenda ni wapi.
Okay.
Kwa sababu kuna mahusiano mengine upo hujui unaenda wapi, umetoka nayo wapi, yani hauelewi.
Kabisa.
Ni kwa sababu naheshimu sana swala la mahusiano. Mahusiano ni ibada na ni agano.
Kabisa.
Ya, mnapokuwa mnafanya yale mahusiano, mko kwenye yale mahusiano, mko kwenye agano, mko kwenye ibada. Kwa hiyo unaweza ukazibeba roho tofauti tofauti. Unaweza kuna vitu haviendi kwenye maisha yako ni kwa sababu uko kwenye mahusiano ambayo yana vifungo. Unanielewa? Kuna vitu unaweza ukasema dah, mimi saa hizi mambo yangu hayaendi, kumbe uko na mtu ambaye yani si unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Yani mimi naongelea kiimani. Kwa hiyo nahitaji sana kuendelea kumwomba Mungu aweze kunipa mwanamke sahihi kwenye maisha yangu, ambaye atafanyika baraka kwenye maisha yangu, kwenye ndoto zangu, ambaye atanisapoti kwenye kile ninachokifanya na sio yule ambaye atanirudisha nyuma.
Nakuelewa. Nakuelewa. Nakuelewa.
Ya, kwa sababu kuna watu wanapotea, kuna watu wanapoteza ndoto, kuna watu wana vipaji bro. Kuna watu wanajua lakini leo hivi hawaoni kwa sababu ya mahusiano yamewapoteza.
Kabisa. Mapenzi.
Ya, mahusiano yana nguvu sana bro. So mahusiano yasizidi ndoto.
Nakuelewa. Kubwa sana hilo, na nataka na wanangu pia mlichukue hilo.
Mapenzi yasizidi ndoto.
Mapenzi, mahusiano yasizidi kabisa ndoto. Yaani ndoto ikae pale iwe mbele, mengine yafuate.
Yeah, yeah.
Modo, unajua kwenye hizi series, movies ambazo umecheza, mimi naweza nikasema umecheza, yaani umeleta ladha kwenye chakula kidogo.
Yes.
So unanielewa? Kwa maana ya kwamba umefanya kitu kikubwa, lakini mtu aitamani akione zaidi. Aitamani akione kwa ukubwa kuliko ambavyo umecheza. Wengi wanatamani wakuone Modo kwenye kazi yako binafsi, kama ni movie, kama ni series.
Ni kitu ambacho ni kizuri by the way, kuweza kukata kiu ya wale mashabiki ambao wanakuwa wanakufuatilia. Hicho umeshakifikiria siku za hivi karibuni, labda tutegemee movie ama series ambayo ni ya kwako wewe ndo umeiandaa?
Unajua kila kitu ni majaliwa. So mi na ndoto kubwa sana na naamini hata ambavyo nimevifanya bado. Hicho ulichokisema, namwomba Mwenyezi Mungu. Kama utakuwa mpango wake, nitafanya. Unajua kila kitu tunaamini Mungu ndo anapanga.
Amen.
Naweza nikapanga lakini ikawa tofauti. Kwa ukiwa mpango upo basi utatimia. Lakini kwa sasa sina neno lolote.
Amen. Nisaidie top 3 yako ya waigizaji bora Bongo ambao unavutiwa sana na wanachokifanya.
Kiukweli ni watu wengi sana. Kwa Bongo Bongo hapa watu wote mimi wananivutia. Yaani watu wote wanavyoigiza, wanavyofanya, wananivutia sana ya, lakini sijui kwa nini, yani mimi nawakubali sana underground. Yaani wale ambao wanajitafuta, kwa sababu na mimi nimetoka huko. Kwa wote waliojipata mimi naona wote wanafanya vizuri, hakuna ambaye anafanya vibaya. Lakini na watu wa huko chini ambao wanapambana na naamini wana uwezo mkubwa. Ni wakati tu watu bado hawajawaona. Yeah.
Okay. Ni director gani unatamani kufanya naye kazi?
Madirekta wote natamani kufanya nao kazi kwa sasa, kwa sababu asilimia kubwa wote nimefanya nao kazi. Yeah, wote wote, lakini wote nimefanya nao kazi.
Okay.
Lakini mtu yote ambaye ni director naamini katika uwezo wake. Yaani kitendo tu cha kuitwa wewe director, maana yake una vision yako. Kwa hiyo natamani kufanya na yoyote ambaye ni director ambaye yuko vizuri.
Movie gani ya zamani ambayo ni ya zamani lakini unatamani ungekuwepo yani kwenye hiyo movie?
Movie moja hivi kitambo sana ya aliigiza Riyama Ali. Ilikuwa inaitwa Mapito, alicheza kama kichaa kichaa hivi.
Yeah.
Da, ile movie nilikuwa naipendaga sana. Kwa hiyo ningetamani kuwepo.
Ningetamani uwepo. Nitakutajia watu wawili for no reason, utatakiwa tu uchague mmoja bila sababu yoyote. Zuchu na Nandy.
No, no comment.
Unatakiwa uchague mmoja.
Au nawakubali wote.
Ni mmoja unatakiwa mchague.
Nawakubali wote. Au nisamee, nawakubali wote.
Diamond na Harmonize.
Hapo bwana. Nawakubali wote wanafanya vizuri, lakini Simba.
Simba.
Yes.
Isarito na Gabo.
Isalito.
Isarito.
Yeah.
Majagi na Rama King.
Majagi.
Irene Uwoya na Rose Ndauka.
Irene Uwoya.
Irene Uwoya. Opa na Mwamposa.
Opa.
Opa. Tumalize, kitu gani ukipende kabisa kuhusiana na game la movie kibongobongo?
Kitu ambacho sipendi kiukweli, sipendi unyonyaji. Unyonyaji kwa maana, yani kuna watu, yani kuna watu hawathamini vipaji vya watu. Yani kwa maana unaweza ukawa na uwezo mkubwa, ukafanya vizuri, sio nisemaje, ila tu kwa namna moja au namna nyingine, yani unastahili kulipwa kiasi fulani.
Lakini mtu anakuchukulia kawaida. Yaani hicho ndio kitu ambacho sipendi.
Nakuelewa.
Yaani anakulipa kitu ambacho hauendani nacho.
Nakuelewa.
Ya, kwa hiyo hicho sipendi. Naona kwangu mimi ni kama unyonyaji. Yaani kuna watu wanaigiza sana, kuna watu wana karakta kubwa sana, lakini ukija kwenye malipo yao, ndio maana unaona kama si Bongo Movie au unaona sisi wasanii wa kuigiza ni watu ambao maisha yetu bado ya kawaida, kwa sababu kuna watu yani wanapata pakubwa kuliko yule anayefanya kazi. Yeah.
Nakuelewa.
Ugwe umenye Mwamposa unejo Mwamposa ndiko About Bongo.
Na imani vipo vingi sana ambavyo umejifunza kupitia mahojiano haya ambayo tumeyafanya, lakini pia kwa wasanii waigizaji ambao wanachipukia ama wanaanza kujitafuta, ni sehemu nzuri pia kwenye hii interview kuweza kupata namna gani nzuri ambayo unaweza ukaitumia kuendelea kuifukuzia ndoto yako. Lakini kikubwa leo nataka niongee na wewe, haijalishi changamoto unaopitia, haijalishi magumu unaopitia, haijalishi mitihani na kashikashi ambazo unakutana nazo njiani, point ya msingi, hakikisha ndoto yako haifi, hakikisha hauachi kufanya unachokifanya, hakikisha haumwachi Mungu kumtanguliza, kwa sababu bila yeye utakachokifanya kitakuwa ni kazi bure. Mshikaji wako hapa Rama Love Huncho, usahau kusubscribe, lakini pia tufuate Instagram na TikTok @aboutbongotv.